Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko siku ya 13 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukumbushane hadithi kutoka kwa Abi Darda radhiallahu anhu, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ala ukhbirukum bi afdhali min darajati siyami wassalati wassadaka, je, niwafundisheni jambo ambalo daraja yake, fadhila yake, ubora wake, thawabu zake ni zaidi ya kufunga na kuswali na kutoa sadaka? Qalu bala, wakasema maswahaba, kwa nini ya Rasulullah, tufundishe. Kala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, islahu dhati baini, ni kuwapatanisha watu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu kiasi gani Waislamu hawatakiwi kuteta. Unapowaona Waislamu wameteta, basi kimbilia kwenda kuwapatanisha, kwani kufanya hivyo daraja yake, fadhila yake, ubora wake utakaopata ni zaidi ya mtu ambaye anafunga saumu za sunna, anaswali swala za sunna, au anatoa sadaka. Yani wewe uliyekwenda kupatanisha watu, fadhila zake na ubora wake ni juu zaidi ya huyu mtu ambaye ameyafanya mambo haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuishi na wenzetu kwa amani na kupatana, na pale tunapowaona wenzetu wamekosana, basi tukimbilie katika kuwapatanisha. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.